Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, kumekuwa na kadhia au jambo ambalo linawatatanisha wengi, na jambo lenyewe ni suali linaloulizwa na watu wengi na wamekuwa wakitatizika juu ya majibu yake yanayotolewa na mashekhe mbalimbali. Swali lenyewe ni kwamba watu wanauliza, je, inafaa kwa wanandoa mmojawapo kuramba tupu ya mwingine, yani mke kuramba tupu ya mumewe au mume kuramba tupu ya mkewe? Je, hili linafaa katika sheria ya Uislamu? Mashekhe wametoa fatwa tofauti kwenye hili. Hata hapa kwetu wapo baadhi ambao wamejuzisha wakasema inafaa, na wapo wengine walioharamisha moja kwa moja. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakitatizika, kwani ni upi usahihi? Je, ni halali au ni haramu? Naam, sasa insha Allahu taala nitatumia fursa hii kwa dakika chache biidhnillahi tabaraka wa taala kulieleza hili uhakika wake na usahihi wake uko vipi. Kwanza kabisa ieleweke kwamba Allah subhanahu wa taala amempa nafasi na uhuru mwanamme wa kumwendea mkewe atakavyo kwa namna atakayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, nisaukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni konde zenu, ni mashamba yenu, basi yaendeeni mashamba yenu mtakavyo. Kwa hiyo hapa utaona ujumla wa kauli hii kuna uhuru wa mtu kumwendea mkewe kwa namna anayotaka katika ukaaji na mitindo atakayo. Kuna uhuru hapa. Kadhalika mwanamke kumvaa mumewe kwa namna anayotaka. Isipokuwa imekuja istithna katika mambo matatu. Yani kuna mambo matatu tu ndo yamevuliwa, hayo ni haramu usije ukayafanya. La kwanza ni kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, yani liwat. Hii ni haramu na kila mtu anafahamu. Na jambo la pili, kumwendea mwanamke katika hedhi. Kadhalika jingine ni kumwendea mwanamke kwenye nifasi, yani akiwa kwenye nifasi au akiwa kwenye hedhi haifai kumuingilia, bali akiwa mwanamke kwenye nifasi au kwenye hedhi utaruhusiwa kugusa au kucheza na maeneo yasiyokuwa utupu, kwa maana hutoruhusiwa kuendea utupu wa mwanamke akiwa kwenye hedhi au akiwa kwenye nifasi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, fa'tazilu nisaa fil mahidh. Hili jambo la kwanza lieleweke kwamba kuna uhuru wa kumwendea mkeo utakavyo. Ukitoa haya mambo matatu tulieleza, kumwendea mkeo akiwa katika nifasi au kumwendea mkeo akiwa katika hedhi au kumwendea mkeo kinyume na maumbile, ukitoa haya. Jambo la pili, sasa turudi kwenye ile nukta yetu ya msingi. Nukta yetu ya msingi au swali letu la msingi ni kwamba je, inafaa sasa kama hivi ndivyo aya imesema kwa ujumla kwamba tuendee wake zetu tunavyotaka kwa namna tunayotaka. Je, itafaa sasa katika hiyo namna tunayotaka mtu kuramba utupu wa mkewe au mke kuramba utupu wa mumewe? Jawabu ni kwamba itategemea. Jawabu ni kwamba itategemea. Kutakuwa na hukumu tatu kwenye swala hili. Kitendo cha mwanamume kumramba utupu mkewe au mke kumramba utupu mumewe, kuna hukumu tatu. Itategemea na wakati au mazingira. Sasa mtu anaweza akajiuliza, inakuwaje jambo moja liwe lina hukumu tatu? Ndiyo, inawezekana. Ni kama kitendo cha kumwingilia mkeo. Kumwingilia mkeo kuna hukumu ngapi? Kuna hukumu mbili. Kunaweza kukawa kumwingilia mkeo ni halali na ukapata thawabu kabisa, na kunaweza kukawa ni haramu. Ukimwingilia mkeo mchana wa Ramadhani ni haramu. Ukimwingilia mkeo akiwa katika hedhi au nifasi ni haramu. Lakini kitendo ni kile kile cha kuingilia, lakini kutokana na wakati au katika hali aliyonayo kuna kuja uharamu, kuna kuja na uhalali. Kwa hiyo kwa wakati wa Ramadhani mchana Itakuwa ni haramu kumwingilia, ingawa kitendo ni kile kile. Kitendo kile kile pia kukifanya wakati yuko katika hedhi kitakuwa ni haramu, lakini kitendo kile kile ukikifanya akiwa katika hali ya kawaida itakuwa ni jambo zuri na utalipwa thawabu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na suala la mke kumramba utupu mumewe au mume kumramba utupu mkewe ni suala ambalo itategemea na hali ambayo yuko nayo mwanamke. Naam. Hali ya kwanza itakuwa ni haramu kumramba utupu mwanamke au mwanamme ikiwa katika wakati unaramba huo utupu, kwenye huo utupu kuna najisi. Na najisi si tu mikojo, haja ndogo ile, inaweza ikawa haja ndogo, bali inaweza ikawa ni madhi. Madhi pia ni najisi. Madhi yani ule ute au ulenda ulenda ambao unamtoka mtu anapopatwa na matamanio, anapokuwa na matamanio. Na kwa hivyo katika hali ya kujamiiana inawezekana madhi yasimtoke mtu mwanzo mwanzo mnapoanza, lakini baadaye yakajaanza kumtoka pale tayari matamanio yatakapokuwa yameshampanda vizuri. Na kwa hivyo haya madhi ambayo mtu yatamtoka, ukiwa unayala utakuwa unakula najisi, na kula najisi ni haramu. Kwa hiyo hukumu ya kwanza itakuwa ni haramu ikiwa hapo wakati unaporamba unaramba madhi ambayo unayaona sasa ni haya hapa madhi, unayaramba na kuyala, hiyo itakuwa ni haramu kwa sababu madhi ni najisi, sio manii. Manii si najisi, manii si najisi kwa sababu ndo asili ya mwanadamu, lakini madhi ni najisi. Na ukisoma kitabu Al-Majmu' cha Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, juzu ya 9 ukurasa 36, anasema yahrumu aklu najisi al-aini kalmaitati wa labani al-atan wal-baul wa ghairi dhalik. Anasema inaharamika, ni haramu kula najisi kama vile maiti, maziwa ya punda, haja ndogo, mkojo ni haramu. Wakadha yahrumu aklu almutanajjis, na vile vile ni haramu kula kilicho najisika, kwa maana kitu ambacho kimeingia najisi, ambacho ndani yake sasa kina najisi, kula pia nacho au kunywa ni haramu. Ni kama vile maziwa mathalan yameingia ndani yake mkojo, kuyanywa itakuwa ni haramu. Mwisho Imam Nawawi akaendelea mbele akasema wa hadha la khilafa fi, na hili hakuna khilafu kwa ulama. Kwa hiyo kula au ndo jumla ya kuramba, ndo unakula, unaramba, unaweka limi lako, unatia mdomoni manajisi, hii itakuwa ni haram. Kwa hiyo katika hali ya kwanza itakuwa ni haram ikiwa unaramba utupu ambao una madhi, una najisi, na unairamba ile najisi yenyewe, yani yale madhi yenyewe. Ikiwa kama utakuwa unaramba hasa yale madhi yenyewe itakuwa ni haram. Ama inawezekana ikawa kwenye utupu kunatoka madhi, lakini ukabusu labda pembeni au ukaramba pembeni mbali na yale madhi, itafaa. Lakini kuyaramba yale madhi yenyewe sasa itakuwa haifai kwa sababu ni najisi. Kwa hiyo hapa itakuwa ni haramu. Na hali ya pili itakuwa ni makruh, itakuwa ni makruh. Kwa hiyo unaweza ukaramba utupu wa mkeo ikawa ni haramu, na inawezekana ukaramba katika hali nyingine ikawa ni makruhu. Makruhu sasa ni wakati gani? Ni wakati ambapo utakuwa wewe una wasiwasi kwamba sehemu unayoenda huenda ikawa ina najisi na huenda ikawa haina. Upo katika hali ya wasiwasi. Ukiwa katika hali hii unatakiwa uwache, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha jambo ambalo una wasiwasi nalo na ufanye lile ambalo huna wasiwasi nalo. Na kwa hivyo kufanya jambo ambalo una wasiwasi nalo kwamba huenda nikaingia katika kula najisi, huenda nisile, ukiwa katika hali hii itakuwa ni makruhu. Ni makruhu kuliendea jambo, kulifanya jambo ambalo, kwenda kulifanya jambo ambalo una wasiwasi nalo, na utakapobainikiwa tu kwamba kuna najisi utatakiwa uondoke. Hii hali ya pili. Lakini hali ya tatu itakuwa ni hali ambayo inafaa pale utakapoyakinisha kwamba Sehemu ambayo utaenda kuramba au kubusu ni sehemu safi. Ukiwa na uhakika wa hilo kwamba hapa ni pasafi, hakuna madhii wala mikojo, hakuna najisi yoyote, ni safi, basi itakuwa ni halali. Na ni halali kwa sababu hakuna katazo la uharamu, bali kuna tamko la ujumla lililoonyesha uhalali wa kumwendea mkeo katika namna unayotaka. Kwa hiyo hapa mtu asichanganyikiwe wala asichanganye mtu mambo akakata shauri kwa kusema kwamba ni haramu moja kwa moja au akasema ni halali moja kwa moja, itakuwa sivyo. Kwa sababu ukisema haramu moja kwa moja itabidi ulete dalili itakayothibitisha uharamu wa jambo, na kadhalika. Ukisema halali tu moja kwa moja kwa kuachia itakuwa pia ni shida, bali itategemea na hali. Kuna hali itakuwa ni haram, kuna hali itakuwa ni halal, na kuna hali itakuwa ni makruh. Itakuwa halali itakapokuwa sehemu yenyewe iko safi na bado hajaanza kutoka madhini, sawa. Lakini itakuwa ni haram pale ambapo utakuwa unakula madhi sasa, ule ulenda ulenda wa matamanio unaotoka ute ute. Na itakuwa ni makruhu pale ambapo utakuwa una wasiwasi, ukawa unaenda kwenye sehemu ambayo ina wasiwasi, mpaka huku una busu au unaramba huku ukiwa na wasiwasi, huenda kuna mikojo au madhi, una wasiwasi. Katika hali hiyo itakuwa ni makruhu. Hii ndiyo kauli ambayo itakuwa inaweza kuwasaidia watu wengi na kuwatoa wasiwasi. Lakini baada ya kuyasema haya, ukitafakari na ukijumlisha yote haya tuliyoyazungumza hapa, kwamba kuna wakati inaweza ikawa ni haram, kuna wakati inaweza ikawa ni makruhu, kuna wakati inaweza kuwa ni halal. Ukiyakusanya haya na ukipima vizuri, utaona ni bora kujiepusha na hili. Utaona ni bora kujiepusha. Lililo bora hasa ni mtu kujiepusha, kuepusha mdomo wake ambao hasa unataja maneno ya Allah na unasoma Qur'an, kuepusha mdomo wake na kuweka kwenye sehemu ambazo zina utata utata. Kwa hiyo lililo bora ni kujiepusha, lakini hakuna uharamu wa moja kwa moja kwenye kulifanya hili. Na ieleweke kwamba jimaa au tendo la ndoa linakamilika vizuri tu kwa ufanisi mkubwa tu pasi na kushirikisha suala hili la kuramba tupu. Yaani hakuna ulazima wa kuramba tupu, ni mazoea tu ambayo watu wanajijengea, lakini hakuna ulazima. Linaweza kukamilika kwa 100% tendo la jimaa bila ya mtu kuendea utupu kwa njia ya mdomo, lakini ndo ile kuigaiga na vitu kama hivyo. Lakini nadhani tumelieleza hili vizuri. Kwa hivyo matumaini yangu au matarajio yangu kwamba limeeleweka vizuri. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.